Mchambuzi mwenzangu hapa amesema kwamba amekufa kizalendo, lakini amekufa kizembe kwa sababu ametoa vitisho vingi, siku moja tu imemuondoa uhai wake. Kwa mimi nilitarajia kwamba angeweza kupambana.
Asante, asante. Kwa majina yangu naitwa Justin Anthony Kashililika, mbobevu, mchambuzi wa masuala ya siasa, historia pamoja na uongozi.
Naam. Asante sana. Karibu.
Asante. Majina yangu naitwa Alex George Mwamtobe, mchambuzi mbobevu wa masuala ya kisiasa ndani na nje ya nchi, lakini pia ni mchambuzi mbobevu wa vita vya kimkakati.
Naam, Alex Mwamtobe mheshimiwa.
Naam.
Na kabla sijaendelea na maswali mengine hapa, vipi wewe unalionaje hili tukio ambalo limetokea Iran?
Tukio lililotokea Iran, mimi nasema ni tukio ambalo limeshtua dunia, lakini nafikiri ni tukio ambalo kwa wiki kadhaa lilikuwa kuna malumbano ambayo yalikuwa yanaendelea, lakini mimi ninasimama na msimamo wangu kwamba bila Marekani au bila Donald Trump dunia haiwezi ikasimama.
Oh.
Kwa hiyo mimi niko upande wa Donald Trump kwamba anahitajika mtu mmoja ambaye anaweza kasababisha dunia iwe na heshima.
Sasa. Sawa sawa. Unaweza kuniambia, je, uamuzi wa Irani ulikuwa kitendo cha kulinda usalama wa eneo au ni ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa?
Kwanza kitu ambacho takia msikilizaji aweze kukifahamu kwamba hii vita ya kati ya Irani na Marekani pamoja na Israeli ni vita ambavyo nafikiri fukuto lake linaweza lilianza toka mwaka 1979
Sawa sawa.
baada ya mapinduzi ya kifalme, kwa sababu ile nchi ilikuwa inaongozwa kifalme toka 1906, lakini baada ya mapinduzi ya kifalme yaliyoitwa mapinduzi ya Kiislamu ambayo Ayatollah Khomeini aliweza kuyapindua na kuchukua ile nchi, hatimaye akaifanya ile nchi kuwa ni nchi ya kidini.
Sawa sawa.
Ayatollah maana yake ni kiongozi msomi wa kidini. Yaani ile neno Ayatollah ni cheo cha juu cha elimu ya kidini. Kwa huku pengine tungeweza kumuita kwa elimu ya kawaida hii ya kidunia tungeweza kumuita profesa, lakini wao wamemuita Ayatollah, maanake ndio maana wengi wanaitwa Ayatollah. Hata huyu aliyekufa juzi naye pia anaitwa Ayatollah.
Ayatollah huyo.
Naam.
Sawa sawa.
Sasa alivyoichukua ile nchi akaifanya ile nchi kuwa ni ya kidini, kwa maana kuwa nchi ya Kiislamu. Sasa kama unavyojua kwamba kunakuwa na mgogoro baadhi ya nchi na zile nchi za kidini, kwa sababu kuna ile kupingana, na amekuwa ni mdhamini wa vikundi tofauti tofauti kwa miaka mingi, kikiwemo kikundi cha Hamas ambacho tumeshuhudia miaka hivi karibuni wamepigana sana na Mwisraeli. Yeye ndo alikuwa mdhamini mkuu. Sasa amevamiwa ni kwa sababu Marekani na Mwisraeli anahitaji usalama wake katika nchi zao, kwa sababu kitendo cha kumwacha Irani aendelee kusurvive na kuendelea kutengeneza mabomu ya nyuklia, manake usalama wa Marekani na Mwisraeli unakuwa uko mashakani.
Naam.
Na utakumbuka hivi karibuni nafikiri mwaka 2022 kuna maandamano makubwa sana yametokea pale Iran, ukiacha haya ya juzi ambayo kuna mkanganyiko kwamba ni watu wangapi wameuawa, lakini kuna maandamano yalitokea mwaka 2022. Kuna binti mmoja alikuwa na umri mdogo, nafikiri miaka 22 kama sitakosea, aliitwa Amini. Yule binti alikamatwa na jeshi la polisi la Irani kwa madai kwamba amevaa hijabu yake vibaya, kwa sababu kule kulikuwa na sheria kali ya kuhusu kila mwanamke lazima avae hijabu. Usipovaa hijabu, na sio kuvaa tu, manake uvaa ile hijabu ya kuonekana macho tu.
Oh, sawa.
Sasa ile sheria, kwa sababu ile nchi kiasili huko ilikuwa na dini nyingi, ile sheria ilionekana na wakandamiza watu wengi, kwa watu wengi wakawa hawaipendi, ambao ni Wakristo, lakini hata wakiwemo hao Waislamu baadhi ambao hawakupenda ile misimamo yake mikali.
Ambao ni Wakristo.
Yule binti alikamatwa na jeshi la polisi kwa kusema amevaa vibaya, sio kwamba kuvaa kabisa. Wakasema amevaa vibaya. Yule alipigwa na kuteswa sana, hatimaye akauawa yule binti.
Binti.
Yalitokea machafuko makubwa sana.
Machafuko makubwa sana, na hata kwenye kaburi lake wafuasi wake waliweka maandishi kwamba wewe hujafa, ila wewe utakuwa ni sehemu ya ukombozi. Na katika ile maandamano utaona Marekani pia aliweza kutoa kauli zake nzito nzito, sitisha maandamano, fanyeje, vitu kama hivyo, na Iran naye akajibu kwa vitisho vikali. Kwa hiyo kitendo cha kushambuliwa kwa Irani ni kwa ajili ya kinga ya Marekani pamoja na Mwisraeli ili nchi zao ziweze kuwa salama, kwa sababu kitendo cha kumwacha Muirani anaendelea kusurvive, kwa sababu ugomvi wa sasa hivi ni Irani kutengeneza mabomu ya nyuklia na Marekani kumwambia kwamba acha kutengeneza hayo mabomu.
Naam, karibu kaka Justin.
Asante. Mimi nafikiri binafsi nalaani sana tukio hili la kuwashambulia wa Irani,
Sawa sawa.
kwa sababu kuishambulia Irani ni ukiukwaji mkubwa sana wa haki za binadamu,
Sawa sawa.
na kifo hiki cha Ayatollah Khamenei, Ali Khamenei, kinatukumbusha nini? Kinatukumbusha Kanali Muammar Gaddafi aliyefia Libya kwa ajili ya maslahi ya taifa lake la Libya.
Sawa sawa.
Ayatollah Ali Khamenei ni mmoja wa wazalendo wakubwa sana, lakini ni kwa sababu tu wenzetu niko tofauti na vile dunia inavyokwenda, vile walio wengi wanavyoshabikia, vile Waafrika wenzangu wanavyoshabikia, na watu wanajaribu kwenda mbali, inaonekana sasa kama kuna udini ndani yake, umeelewa?
Sawa sawa.
Lakini wasijue ili jambo wanaloshabikia ndio tuliloshabikia 2011 wakati Muammar Gaddafi amevamiwa na majeshi ya NATO pale.
Sawa sawa.
Lakini matokeo yake nini? Amekufa Muammar Gaddafi pale. Kaangalia jambo linaloendelea sasa. Kwa nini naongea hivi? Kifupi hivi, kwa nini ujiulizi kila sehemu Marekani anajiona ni giant? Leo anaweza akaja hapa Tanzania akahitaji kutoa misaada, tukikataa na kulazimisha, anasema bana, mimi nitatoa nini misaada. Umenielewa?
Sasa.
Marekani akitoa 100 maana yake anavuna 500. Umenielewa? Akitoa 200 maana yake anavuna shilingi 10,000, anavuna vitu.
Sasa.
Hakuna mtu anayemsaidia Marekani pasipo kuchukua jambo lolote.
Okay.
Umenielewa?
Naam.
Kuanzia 1900 nafikiri ameongea vizuri na sita, ilikuwa ni nchi ambayo inaongozwa kifalme. Kulikuwa mtu ambaye alikuwa anaongoza pale, walikuwepo akina Shah pale Iran. Umenielewa?
Sawa.
Shah alikuwa ni kibaraka wa wazungu, alikuwa ni kibaraka wa Marekani. Umenielewa?
Sawa.
Pale walikuwa wanachukua mafuta bure. Umenielewa? Mafuta bure.
Sawa.
Umenielewa? Walikuwepo makabaila. Tunapozungumzia makabaila ni wale watu matajiri au wale familia tajiri za kutoka huko kwa nani, kwa Wamarekani. Unanielewa? Walifikia hatua wanachukua pesa nyingi kupitia mafuta. Kwa mfano, Muirani alikuwa anapata dola bilioni 3.
Sawa sawa.
Wao walikuwa wanapiga mpaka dola bilioni 30. Umeelewa?
Naam.
Mpaka dola bilioni 60 huko zinakwenda. Wewe unajua hakuna uwiano. Sasa alipokuja Ayatollah Ali Khamenei akafanya mapinduzi. Umeelewa? Kwa sababu ya uzalendo wake akafanya mapinduzi. Akaingia pale mwaka 1979 akaingia kuwa kiongozi mkuu wa nini wa Irani hapo. Nini kilitokea? Akavunja ushirika na Marekani.
Sasa.
Ile mianya aliyokuwa anapigia pesa yale mafuta akaacha kwenda kule Marekani. Akaanza kujiuzia yeye mwenyewe mafuta, anauzia wa China, anauzia Warusi. Kwa hiyo Marekani kazi anayoifanya ni kwenda kuchukua mafuta akihitaji Urusi pale. Umeelewa? Kwa hiyo sasa Marekani hajapenda uhuru ambao alikuwa nao mara ya kwanza wa kuchukua fedha za Wairani, umeelewa? Kuwachukulia vitu wa Iran, hajapenda, alishablokiwa.
Kwa sasa anatafuta namna ya kuweza kumpeleka kibaraka wake kama ambavyo walimpeleka kibaraka wao pale Libya na Walibya wanalia. Ndicho kinachofanyika. Kwa sasa tunashabikia vitu ambavyo hatujavijua, tunashabikia vitu ambavyo ni hatari.
Sawa sawa.
Unanielewa?
Naam.
Kwa Marekani sio mtu wa kumchekea, sio mtu mzuri.
Sawa sawa.
Marekani ni mfanyabiashara. Marekani anataka hii dunia afanyeje, aitawale. Kwa mfano, kuna nchi ambazo zinaitwa P5+1. Unanielewa? Nchi ambazo zinajumuishwa masuala ya utengenezaji wa nini wa nyuklia. Kuna Urusi, kuna Uchina, kuna India, kuna Ufaransa, kuna Marekani mwenyewe. Unanielewa?
Sawa sawa.
Unanipata ninachokiongea? Mpaka wa Pakistan wamo katika utengenezaji nini wa nyuklia.
Nakupata. Naam. Kwa nuclear.
Sasa ukimuuliza Urusi kwa nini atengeneza nyuklia, sasa hivi ametengeneza ambazo ni 6550 Mrussia ambayo ni Mrusi. Sasa ukimuuliza Mrusi kwa nini unatengeneza nyuklia, jibu la kwanza analokuambia natengeneza nyuklia kwa sababu ya kujilinda na maadui yakiwepo majeshi ya NATO lakini na Marekani.
Naam.
Ukimuuliza Mfaransa anakuambia ninajilinda na nini hivyo na kadhalika, ninajilinda, nalinda usalama wangu kwa ajili ya vitisho vya nini vya Marekani.
Naam.
Ukimuuliza Mjerumani natengeneza nyuklia kwa sababu ya kujilinda na vitisho dhidi ya Marekani.
Mm.
Sasa iko hivi, ukienda pale Iran haijapewa ruksa ya kutengeneza nyuklia. Ukimuuliza Muirani kwa nini unataka kutengeneza nini nyuklia, jibu lake la kwanza, nataka nitengeneze nyuklia kwa sababu ya kujilinda, si ndio?
Sawa sawa. Naam.
Kulinda taifa letu, kulinda rasilimali zetu, kulinda watu wetu.
Mm.
Lakini dunia yote inasimama Marekani sasa, hapana, wewe uruhusiwi kutengeneza nini nyuklia.
Nuclear. Naam, asante sana kaka Justin. Na nitarudi tena kwako mwenyewe kaka Justin.
Sawa.
Unaweza ukaniambia kifo cha rais wa Irani kinapaswa kuonekana kama matokeo ya uongozi dhaifu wa ndani au kama matokeo ya shambulio lisilo la halali?
Kwanza, kifo cha rais wa Iran kwangu mimi ni matokeo ya uzalendo katika taifa lake, kwa sababu amekataa kuyasikiliza yale watu wa Marekani, wa Israeli na watu wakandamizaji wa haki za binadamu wanaotaka kuwakandamiza wa Iran.
Sawa sawa. Ndiyo. Sawa sawa.
Umenielewa?
Naam.
Kwa kitendo cha kukubali kufa, umenielewa?
Mm.
Kitendo cha kukubali kushambuliwa kwenye nchi yake na akafa ni uzalendo.
Mm. Sawa.
Viongozi wengi hawana uzalendo kama huo. Kwa tusiangalie kama ni udhaifu, hapana. Ni uzalendo wa
Sio udhaifu wa ulinzi wenyewe ambao unatakiwa kumlinda rais.
hapana, hapana, hapana. Umenielewa? Unajua ni iko hivi. Ndio maana Wairani wanalilia sana kutengeneza nyuklia ili waweze kujilinda pia, lakini nchi hizi za Marekani na wale P5+1 wanakataa.
Naam. Mm. Mm.
Umenielewa?
Naam.
Hawataki watengeneze nyuklia.
Sawa sawa.
Nimesema hapo awali kwamba huyu Muirani analilia siku nyingi kutengeneza nyuklia kwa sababu ya kujilinda yeye, mali zake, umenielewa, na mipaka yake na nchi yake, umenielewa?
Mwenyewe. Sawa sawa, naam.
Au hawataki. Kwa hiyo ni kwamba tu mimi niseme kwamba kufa kwa Ayatollah Ali Khamenei ni dhahiri tosha kwamba ni mzalendo wa taifa lake, amelipigania taifa lake, kwa sababu tumesema kwamba aliingia 1970 na ngapi na tisa kwa mapinduzi, sio mapinduzi, yani mapinduzi ya nguvu, kwa sababu alikuwepo kibaraka wao ambaye ni wa Marekani, yule Shah ambaye kila kitu wao walikuwa na mcontrol.
Naam. Sawa sawa. Mm.
Umenielewa?
Naam.
Irani pale ilikuwa ina ushirika na Marekani kiuchumi, kisiasa, umenielewa, na mambo mengi mbalimbali Marekani alikuwa anaifadhili pale.
Naam.
Lakini alipoingia huyu jamaa kwa njia ya mapinduzi, akaona Irani inaonewa, umenielewa, akaanza kulipigania taifa lake, kulitetea taifa lake, kulirejesha katika misingi ya nini ya wao kwa mujibu wa taratibu zao ambazo walishajiwekea, umenielewa.
Sawa sawa. Naam. Naam. Sawa sawa.
Akakataa, akaanza kukataa yale mapokeo ya kimagharibi, zile kacha, tabia, falsafa, Akawa anasema zitaharibu nini nchi, akawa anazipinga.
Mm. Mm.
Umenielewa jamani? Ndio kitendo cha kufanyeje, cha kuendelea kuipiga Irani. Kwa sababu gani? Ya vitu hivyo vya msingi, kuzuia mafuta wa Irani waweze kupata zaidi nao, kwa sababu walikuwa hawapati kitu kabisa.
Sawa sawa.
Kwa sasa hapa nakwambia kwamba Marekani tayari ameshaona na kibaraka wao anayetaka amweke pale. Na ndio maana ila Marekani anataka kuingia lazima wachonganishi kwanza, awachonganishe nini kwa nini. Umenielewa? Leo tutaona Wairani wenyewe wanavurugana pale. Si wote ambao wanashabikia, sio wote ambao wanashabikia au wanafurahia kufa kwa huyu jamaa. Umenielewa?
Sawa
Na pia sio wote ambao wengi wao wanafurahia, wengi wao hawajapenda. Kwa hiyo tayari hata hivi taifa la Irani wenyewe wamegawanyika. Sasa mwisho wa siku tutaona yale mapenzi ya Marekani ambayo anayataka, atamweka mtu wake pale. Mafuta tutashuhudia akianza kwenda wapi? Marekani. Tutashuhudia Marekani akianza tena kumsurubu Muirani kama ambavyo anamsumbua nani? Mulibya leo hapa. Libya haijatulia, haijatengamaa. Kwa sababu gani? Yupo kibaraka wao. Kwa Marekani sio mtu mzuri wa kumwangalia kwa sura nzuri, na tusimshabikie Waafrika wenzangu na duniani kokote kule.
sawa sawa.
Umeelewa? Tusiingie kwenye mtego wa kidini.
Sasa nitageukia kwa upande wako Mheshimiwa Alex Mwamtobe, wewe hili swala unalionaje la kifo cha rais wa Irani
Ninarudi pale pale kwamba hii dunia ili iweze kuenda inahitaji kiranja wa dunia. Dunia haiwezi kajiendea tu hivi hivi, la sivyo itakuwa ni uwanja wa vita au uwanja wa fujo.
bila kiranja?
Mchambuzi mwenzangu hapa akazungumza mambo mengi, hasa akitetea Irani kwamba anapaswa kutengeneza bomu la nyuklia. Kumbuke dunia inazo sheria zake.
Sawa sawa.
Haiwezi leo hii Tanzania ikatoka tu huko ikasema mimi nataka kutengeneza nyuklia. Ni sawa na nafikiri kuna siku hapa nishai kuweka mfano kwamba ni sawa na sheria za nchi mbalimbali kwamba sio kila binadamu anaruhusiwa kumiliki silaha.
Naam.
Kuna sheria zake. Maanake ili uweze kumiliki silaha kuna vigezo ambavyo unatakiwa uwe umevivuka.
Sawa sawa.
Una uchumi kwa kiwango fulani, una biashara ambazo zinakusababishia wewe uweze kujilinda, lakini una akili zako timamu na unafahamika unakaa mahali gani. Mwenyekiti wa mtaa anakufahamu na watu wale wanaokuzunguka. Maanake lazima hata saini ya mwenyekiti wa mtaa pale inakuwepo kwamba huyu mtu ana akili timamu, maanake ile silaha huwezi ukaitumia ovyo. Kwa hiyo hata dunia iko hivyo. Maanake wale waliowazungumza kwamba wanamiliki ile silaha ya nyuklia ni kwamba wamekizi vile vigezo vya kuweza kumiliki. Sasa ni nani anayeweza kumdhibiti mtu mwingine asiweze kumiliki? Ni lazima pawepo kiranja wa dunia. Hii Marekani, panga pangua vyovyote unavyoweza, ndiye kiranja wa dunia.
Naam.
Nafikiri nikazie kidogo kwamba Irani, kiongozi huyu wa Irani Ali Khamenei ni kwamba amekuwepo toka mwaka 1989.
Naam.
Baada ya hapo alikuwepo Ayatollah Khomeini ambaye baada ya kuchukua ile nchi iliingia vitani, imepigana vita zaidi ya miaka 8 na Iraki. Maanake yule mtu alivyoingia tu baada ya kubadilisha zile sheria zake za kwanza.
Sawa.
Maanake hapa leo tunamzungumza Marekani, lakini kabla ya Marekani kuingia amepigana vita na Iraki zaidi ya miaka 8. Baada ya kuingia na kubadilisha zile sheria ambazo zilikuwepo awali, maanake zile sheria zilikuwa zinaathiri. Ile kumbuka leo tunamzungumza Ayatollah kama ndo kiongozi mkuu wa nchi, lakini ina rais. Ni nchi ambaye anakuwepo rais, lakini anakuwepo kiongozi mkuu wa kidini ambaye ndio anakuwa ndio mtu wa mwisho kwa kila kitu. Yaani mahakama na anateua yeye, bunge analiongoza yeye, sheria zote za nchi anaziongoza yeye. Sasa kwa dunia ilipofika sasa hivi, watu wanakuwa na watu wanafunguka, wanahitaji kujitawala wenyewe. Kitendo cha kuwa na mtu mmoja tu ambaye ndiye anaongoza mihimili yote, huyo mtu anaweza kaamka leo ni kichaa akaipeleka dunia katika mahali ambapo sio salama. Kwa hiyo wale wa Irani walihitaji mabadiliko, na ndio maana 2025 hii 2025 na kuja 2026 kumetokea pia machafuko makubwa sana. Hivi mwezi wa pili huku kumetokea machafuko makubwa sana ambayo yamepelekea Dunia, watu wengi wa dunia akiwemo Donald Trump wanasema watu zaidi ya 30,000 wameuawa.
Sasa.
Kwa nini wanahitaji uhuru wao wa kuishi? Ile nchi ni nchi ambayo unaishi bila watu kuwa huru. Ni nchi ambayo unaishi kwa ukandamizaji. Watu wanahitaji demokrasia. Kumbuka huyu Ayatollah, kiongozi wa hiyo nchi, ukiacha rais, ni kiongozi ambaye akiteuliwa anateuliwa mpaka kufa kwake. Yule Khomeini baada ya kuteuliwa mwaka, baada ya kupindua, yeye alipindua kwa Shah. Baada ya kupindua ile nchi, yeye alikuja kuuawa 1989. Manake huyu sasa naye kuondoka kwake ni kifo. Na huyu aliyebadili sasa hivi naye kuondoka kwake ni kifo. Sasa tunachokizungumza kwamba dunia inazalisha watu ambao wanapata elimu. Dunia inazalisha watu ambao wanahitaji kwenda mbele. Sasa hawa watu unaowaletea mtu mmoja ambaye yeye ndio kila kitu, yeye ni katiba, yeye yani ndio kiongozi wa kila kitu, dunia haiwezi kasonga. Kwa hiyo anahitajika mtu kama Marekani, sio Marekani tu.
Mm.
Anahitajika mtu kama Trump, kwa sababu Marekani ina viongozi wengi. Kuna Republican pale na Democratic. Trump dunia inamhitaji sana kwa sababu ni mtu ambaye anakwenda kuiweka dunia sawa. Lazima tuwe na watu ambao wanaweza kaheshimiana. Lazima tuwe na mtu ambaye akitoa sauti basi mwingine aweze kusikiliza. Dunia tukiruhusu kwamba ni uwanja wa fujo, kila mmoja tu anaweza akajitengenezea bomu la nyuklia, kila mmoja tu anaweza akajitengenezea bomu la atomiki. Kama nilivyozungumza kwamba juzi kati hapa vimepigana vita vikubwa kati ya Israeli na kikundi cha uhalifu. Kile kikundi cha Hamas ni kikundi cha uhalifu, lakini mdhamini wake mkuu alikuwa ni huyo Ayatollah Ali Khamenei.
Sasa.
Sasa ili dunia iweze kuwa salama na Marekani mwenyewe aweze kuwa salama, Mwisraeli aweze kuwa salama, ni lazima huyu mtu azuiliwe kutengeneza mabomu ya nyuklia na yale makombora yake ya atomic. Na kwa kuwa huyu Ayatollah alikuwa ni mbishi na alitoa vitisho, mimi niseme tu kwamba amekufa kizembe.
Aha.
Mchambuzi mwenzangu hapa amesema kwamba amekufa kizalendo, lakini amekufa kizembe kwa sababu ametoa vitisho vingi, siku moja tu imemuondoa uhai wake.
Eh.
Kwa mimi nilitarajia kwamba angeweza kupambana, bora hata yule Gaddafi wa Libya alipambana angalau muda ulipita, lakini huyu siku moja tu, yaani hatujamuona hata kifurukuta, siku moja tu. Na badala yake huyu aliyebadili tumemuona sasa ameanza kurusha mabomu ovyo ovyo, ni kama kachanganyikiwa. Tayari anakwenda kununua vita vingine ambavyo hakuvitarajia. Tutaona hapo baadaye Marekani pengine akakaa pembeni, zile nchi zote zinazomzunguka kule mahali, nchi zote zile za Ghuba zinazozunguka kule, atakwenda kuingia nazo kwenye vita, kwa sababu ameanza kurusha mabomu ovyo ovyo, anatupa tu, yani angalia hata mahali pa kutupa. Sasa tunakwenda kuiona kwamba dunia inakwenda kushuhudia machafuko mengine zaidi, pengine tukamwona Mwisraeli na Marekani akikaa pembeni, lakini watu wengine wakanunua vita kwa sababu tayari ameshawachokoza watu wengine ambao hawana hatia.
Asante sana. Na unaweza kaniambia kwamba ni nani anayebeba jukumu kubwa la wananchi au na mateso ya wananchi? Je, ni serikali yake ambayo imeshindwa kumsaidia au ni jeshi la Wamarekani na Wanaisraeli?
Mpaka sasa hivi kama nilivyozungumza kwamba yeye mwenyewe unajua siasa, moja ya kitu ambacho dunia mimi ninaona kwamba imetenda haki, siasa za ndani, watu ambao wanaweza kuielezea vizuri siasa yao ya ndani, madhira yao na faida zao ni wale watu wa ndani, na ndio maana dunia haikuruhusu sana watu wa nje kuweza kushiriki siasa za ndani ya nchi nyingine.
Mm. Sasa.
Leo hii tunazungumza sisi tulioko mbali, tutazungumza mambo mengi kutokana na zile habari tunazozipokea kwamba Gaddafi alikuwa ni mtu mzuri sana, sijui Ali Khamenei alikuwa ni mtu mzuri sana, lakini wale watu wa ndani ndio wanajua madhira yao wanayoyapata, na ndio maana tunaona wale watu wanaandamana, na mpaka huyu anakufa tumeona watu wakigawanyika pande mbili, wengine wanashangilia, wengine wanahuzunika.
Mm. Yaani wanashangilia wale wale.
Manake wapo wanaoshangilia kwa sababu
Rais wao kupotea.
kwa sababu hata mtu ungekuwa mbaya vipi, hata mtu ungekuwa ni mbaya kiasi gani, huwezi kukosa watu.
Mm.
Idi Amin Tanzania tumemuimba miaka mingi shuleni, tulikuwa tunaimbishwa kwamba Idi Amin akifa si mimi siwezi kulia, lakini alikuwa na watu ambao wao bila uwepo wako walikuwa wanampenda kupindukia.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo mtu hata angekuwa mbaya lazima aone nafasi. Kwa kule Iran tumeona watu wamegawanyika, wapo watu wanaolia, lakini wapo watu wameingia Kushangilia mpaka mkuu wa ulinzi wa nchi ile ametoka hadharani kukemea hicho kitendo kwamba nchi iko vitani, hatuhitaji kuona mtu anatoka barabarani kushangilia. Kwa hiyo tutaona kwamba kuna watu ambao kifo cha Khamenei wamefurahia, lakini kuna watu wamehuzunika vile vile. Naam.
Kwa hiyo ina maana anayebeba mateso yao sasa yao wananchi kujua hizi vita ambazo zimeibuka sasa ni wenyewe serikali yao iliyoshindwa kuwasaidia mwanzoni au ni jeshi tu?
Wanaobeba mateso sasa hivi ni wao wenyewe. Marekani mara nyingi amekuwa kizungumza Trump, ukimsikia kwenye kauli zake mara nyingi anawaita watu wazuri, akitumia neno beautiful kwamba nyinyi watu wazuri, sasa hivi nataka nirudishe nchi yenu kwenye mikono yenu wenyewe. Na hata wakati anashambulia, naam, wanawaambia nirudishe kwenye mikono yenu wenyewe.
Wa Irani?
Na hata wakati anashambulia akawaambia kwamba usiku wa leo nitafanya mashambulizi, kwa ninaombeni msitoke nje, tulieni ndani nyinyi watu wazuri, watu msie na hatia.
Aha.
Mimi nimekuja kusaidia.
Kwa pale ni mmoja tu, ni rais.
Yeye alilenga viongozi tu katika lile shambulio. Taarifa zinaonyesha kwamba watu viongozi 48 wameuawa, ijapo kuna bomu moja ambalo nafikiri katika kurusha, unajua vita pia havina macho. Lile bomu, lile kombora lilipotea, lilienda kupiga shule, na pia taarifa ni kwamba wanafunzi kama 16 hivi madhara yalitokea, japo lile nafikiri lilikuwa limepotea njia, lakini target yake kubwa yeye ni kulenga viongozi tu. Katika lile shambulio lake viongozi 48 wamepotea.
Sawa sawa. Asante sana.
Naam.
Nitageukia upande wa Justin.
Naam.
Naam, kwa upande wako unaelezeaje hili swala?
Mi kitu ambacho takiwa tukijue, jambo la msingi. Mchambuzi mwenzangu ameongea kwamba kuna watu wanafurahia na wengine wanahuzunika. Nafikiri na mimi nimelizungumza.
Aha.
Na wewe umeuliza kwamba haya mateso yatakwenda kwa nani, si ndio?
Ndiyo.
Haya yanaenda kwa Irani moja kwa moja, unanielewa?
Sawa sawa.
Na kuna jambo umesema kwamba je, serikali yao imeshindwa kuwalinda?
Naam.
Mi nataka niseme hivi. Hapo awali tumetafsiri, tumefafanua, nimefafanua kwamba wao kila wakitaka kutengeneza nyuklia, na sababu zao za msingi ni kwamba ni kujilinda dhidi ya vitisho vya Marekani na Israeli au majianti sasa ambao tunawasema wa Marekani wanainuka pamoja na zile nchi za P5+1 kwamba bana, haiwezekani mtengeneze nini nyuklia.
Okay.
Kwa nini hatuwezi kutengeneza nyuklia? Kwa sababu tunaogopa mnafadhili makundi, kuna sijui kuna Hezbollah, umenielewa, kuna Hamas tunaowasikiaga hawa, lakini ni jambo ambalo linasadikika, sio jambo la moja kwa moja, unanielewa?
Sawa sawa.
Lakini nataka niseme hivi jambo moja, Marekani sio mtu mzuri. Marekani kitu cha kwanza anachofanya anatumia kitu ambacho cha kuwagawa.
Kuwagawa
Akishawagawa ndipo anaingia. Angalia kitu cha kwanza, aujiulizi kwa nini yalianzia maandamano si mashambulizi, unanielewa? Mwezi wa pili kulitokea maandamano makubwa sana kweli, kama anavyosema mchambuzi mwenzangu, umenielewa? Lakini after maandamano haya kilichotokea nini? Mashambulizi tumeanza kuyaona. Kwa hiyo kitu cha kwanza Marekani, silaha ya kwanza Marekani ni kuwagawa. Akishawagawa ndo anafanyeje? Anaingia, unanielewa? Lakini mi nasema Wairani wanapigania nchi yao, wanatetea nchi yao, wanatetea maslahi yao yasipolwe, yasiibiwe, umenielewa?
Sawa sawa. Kwa sababu wana utajiri mkubwa.
Yes, ameongea vizuri. Alikuwepo Shah ambaye alipinduliwa mwaka 1970 na ngapi na tisa na huyu bwana Ayatollah Ali Khamenei. Walipoona kwamba nchi yao inanyonywa, maslahi yao yote yanakwenda Marekani. Tumezungumza kwamba walikuwepo makabaila, familia za nchi tajiri, familia za watu matajiri, familia tajiri, lakini na nchi tajiri. Walikuwa wanakwenda pale Irani, waliweka hisa zao pale, wanachukua mali pale, wanachukua mafuta. Mwirani hakunufaika na jambo lolote. Unanielewa ndugu mwandishi?
Sawa.
Hakunufaika na jambo lolote. Alipoingia Ayatollah Ali Khamenei akafanya mapinduzi ya Kiislamu pale, umenielewa?
Sawa.
Alipofanya mapinduzi, Ile mirija ya Wamarekani kunyonya taifa la Irani ikakoma. Ndiyo chanzo cha vurugu na ndo mgogoro mkubwa huo. Umenielewa?
Naam.
Sasa kama huyu amezuia kile ambacho Marekani alikuwa na kihitaji. Marekani, mimi nataka nikwambie, ukisikia mtu anamfadhili Marekani, maanake anachukua zaidi. Nchi yoyote ile, iwe ni Afrika hapa hapa, ukisikia Marekani anamfadhili mtu kitu, maanake ni kwamba anachukua zaidi.
Sasa.
Umenielewa?
Naam.
Leo tumeona Kongo, Marekani yuko majeshi yake pale ya umoja na nini NATO iko pale, lakini wanachukua vitu. Marekani akikupa chochote hata kidogo, maanake anachukua zaidi. Kwa nini hatujiulize anapambana kusaidia nchi kwamba yeye anajiona ni janti? Umenielewa? Kwa hiyo mimi nasema hivi ni kwamba haya mateso hayawezi akaenda kwa walinzi wa Irani kwamba wameshindwa kulinda nchi. Hapana, watailindeje kwa misingi ambayo tumeisema? Hawana kitu ambacho kinaweza kuwapelekea wakajilinda. Dunia imesimama inawakandamiza kwamba nyie haitakiwi mtengeneze hata nyuklia. Sasa watajilinda vipi? Kwa swala la msingi ni kwamba dunia waiangalie Marekani kwa jicho la tatu, sio la pili. Waione kama ni Marekani ambayo leo tuko kwa Irani pale, kesho ataenda kwenye nchi nyingine. Tumeongea juzi walimchapa nani Gaddafi hapa. Nini kinachoendelea? Hamna kitu. Maisha yamekuwa magumu. Pale wameingia makabaila sasa hivi Libya. Wameingia watu wenye nguvu kutoka nchi za magharibi za kwao huko. Umenielewa? Wanachimba mafuta yanakwenda. Walibya wamerudi kwenye umaskini wa hali ya juu. Kwa hiyo Wairani wanatetea ardhi yao, wanatetea maisha yao. Na ninarudia tena, tusiingie kwenye mtego wa kidini.
Sasa.
Kwa sababu ni nchi ya Kiislamu, basi sisi tulio wengi kwa sababu ni Wakristo tuingie kwenye mtego wa kidini wa kumshambulia Irani. Hapana.
Kwamba hiyo ni sababu?
Yapo na sababu ipo. Ukiangalia nani sababu ya kidini nayo ipo.
Okay.
Umeelewa?
No.
Sababu ya nini?
Ya kidini.
Ya kidini. Mfumo wa dunia haukubaliani na dini ambayo inafanyeje inakwenda.
Au kwa kuwa Waisraeli na Wamarekani wengi ni Wakristo.
Ni hivi, kuna sheria za Kiislamu pale ambazo zipo. Ametoa mfano hapa. Marekani naamini katika uhuru fulani. Umenielewa?
Sasa.
Mchambuzi mwenzangu ametoa nini? Ametoa mfano kwamba kuna binti moja walimkuta hajavaa hijabu vizuri. Sasa hatujajua ni kwa mazingira yapi. Umenielewa? Sasa sheria za wenzetu ni nchi ambazo za uhuru, unaweza ukavaa unavyotaka. Ndio maana awali nimesema kwamba hawataki mapokeo ya nchi za magharibi, zile sheria, ule uhuru wa kimagharibi kwamba mtu anaweza akafanya anavyotaka, akatembea anavyotaka, akaisha anavyotaka. Lazima sheria za kidini pia zinafanyeje? Zinakuwepo. Kwa hiyo mimi cha kusema tu ni kwamba hii issue itakwenda kuwagharimu ni wananchi wenyewe, ila cha msingi itakiwa wasimame kwa pamoja, wakiamini kabisa kwamba na waamini kabisa kwamba Marekani hayupo kwa ajili ya kuwapa, kama Trump amesema kwamba nataka niwarejeshee uhuru wenu. Uhuru gani? Uhuru upi awape?
Uhuru wa kuheshimiwa ina maana pale hawatakiwi kuadhibiwa. Mtu akikosea anatakiwa haonywe, sio kupigwa.
Sasa mimi nikwambie Marekani alivyo pale tayari ameshamseti mtu wake, kama ambavyo alimseti Shah aliyepinduliwa, kwa sababu Shah walikuwa na uhusiana kila nyanja, nimesema kisiasa, kiuchumi, kila kitu.
Sawa sawa. Okay.
Na Marekani alikuwa anafadhili pale, lakini alikuwa anachukua mafuta yote anakwenda wapi? Marekani. Kwa hiyo katika huu mzozo Marekani kuna mtu amemwandaa pale. Kwa hiyo sisi kazi yetu tuangalie picha linavyoenda. Atakuwa tu kuibuka mtu ambaye Marekani wamemwandaa, utasikia mafuta anaenda wapi kule, uchumi unarejea wapi Marekani, kila kitu kinaenda Marekani. Kwa hiyo ni jambo la msingi tusishabikie mambo ambayo hatuyajui.
Asante sana. Na nitabaki tena kwako Mheshimiwa Alex Mwamtobe.
Naam.
Kwa mwelekeo wa baadaye, je, suluhisho bora ni kuendelea na uvamizi ili kuendelea na mabadiliko ya uongozi?
Irani kwa sasa haiwezi karuhusiwa kutengeneza hayo mabomu ya nyuklia, lakini haiwezi karuhusiwa kutengeneza automatic kwa sababu haijakidhi vigezo. Lakini kwa sasa nafikiri kama alivyoongea Donald Trump kwamba Wairani wanahitaji kutangaziwa uhuru wao.
Kama nilivyozungumza kwamba Wairani hawakuwa huru, sababu kiongozi anatakiwa awe kiongozi, yani dunia inatakiwa ihame kwenye ule mfumo wa utawala, ingie kwenye mfumo wa uongozi.
Sawa sawa.
Wale walikuwa kwenye mfumo wa utawala, tuseme wako kwenye mfumo wa utawala, inatakiwa waingie kwenye mfumo wa uongozi ambao watatunga katiba yao wenyewe, ambayo wataingia mkataba kati ya mtawala na mtawalia kwamba sisi tunataka tuongoze hivi. Wawe na nguvu ya kuteua wabunge wao ambao watawawakilisha, wawe na nguvu ya kuteua mahakama ijitegemee, bunge lijitegemee, serikali ijitegemee, ili mfumo uweze kukaa sawa na wananchi waweze kujiongoza wenyewe, sio sasa hivi wanavyoishi. Lakini nizungumze tu kitu cha mwisho kwamba pamoja na hivi vita, hivi vita vina athari yake duniani. Ile Ghuba ya Uajemi ni bahari ambayo inategemewa kwa kiwango kikubwa sana kuzalisha mafuta, ikiwemo Irani yenyewe na nchi zinazomzunguka. Na ndio maana utaona mpaka sasa hivi wamechimba biti kwamba mtu yeyote atakayepita kwenye ule mlango, kuna mlango fulani ambao ndo unapitisha sana yale mafuta, wamesema tutailipua imeli. Kwa hiyo pamoja na hivi vita tutegemee kwamba dunia inakwenda kupata mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi, kwa sababu mafuta ninatarajia kwamba yatakwenda kupanda bei na lazima dunia ijiandae katika hilo. Lakini pamoja na hayo madhara, mimi nasisitiza kwamba dunia inamhitaji kiranja moja ambaye atasimama, na ndio mfumo miaka yote toka kuumbwa kwa dunia Mungu aliweka huo mfumo, lazima awepo mbabe mmoja ambaye huyo mbabe atakuwa ndiye atakayekuwa na remote dunia ili dunia iweze kuheshimiwa. Hawezi dunia ikawa na kila mmoja akawa mbabe. Dunia itakuwa ni uwanja wa fujo. Kwa hiyo Marekani ndiye kiranja wa sasa, na Marekani anapaswa kuheshimikwa, na dunia inatakia ijue kwamba Marekani ni heavyweight. Lakini Marekani kama alivyozungumza kwamba tumeshuhudia miaka mingi, hata Tanzania pia huwa anatoa misaada. Marekani akitoa msaada ni kweli anatoa msaada na yeye anahitaji kuchuma. Mfano pale kwa alipopiga juzi hapa ni kweli anachuma mafuta, na Marekani hata ukipiga hesabu sasa hivi ni kwamba na zaidi ya miaka 200 ya store ya mafuta. Yaani yeye hata asipozalisha chochote anaweza kasurvive miaka 200. Kwa hiyo atakuja kukusaidia, lakini lazima pia naye apate. Lakini hata msaada wake lazima naye apate, kwa sababu ndiyo mfumo wa dunia.
Kumbe naye anachoma zaidi na kikubwa zaidi
No, sio kikubwa zaidi. Marekani katika watu wanaosaidia, huwezi kufananisha Marekani na Mchina. Tuna mifano kwamba hata ukiona kwamba Marekani imeweka anajenga barabara, mfano akija Tanzania hapa anajenga barabara, utaona kambi zake anazoweka Marekani, basi lazima ataacha kitu. Zile kambi ataacha ziwe hospitali, zile kambi ataacha ziwe shule. Lakini Mchina unamkuta amefika mahali ameweka kambi za box, anahama nazo. Manake yani yeye anahitaji kwamba mbaki na kitu chochote. Kwa hiyo Marekani pamoja na kwamba atakuja kufanya kitu chochote kile, ataleta misaada naye atachuma, lakini kuna kitu ataacha ambacho kitakuwa ni kumbukumbu ya nyinyi mnaobaki hapo mahali.
ya kwake mwenyewe kwamba alikuwepo.
Yaani mfano akija akaweka kambi hapa Tunduma, basi lazima hiyo kambi ataacha ili nyinyi muweze kuigeuza angalau iwe shule au hiyo hospitali, itategemea nyinyi mnataka iwe nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye anahitajika, kwa sababu unajua msaada anakupa msaada mtu ambaye huwezi. Sasa kama huwezi, manake unahitaji msaada. Sasa kama unahitaji msaada, Marekani ndiyo mtu pekee ambaye ana msaada ambao unafikika kiurahisi, na ni mtu ambaye anaweza kukupa msaada huku akikuonea huruma, pamoja na kwamba yeye atahitaji kuchuma, kwa sababu hakuna msaada ambao utapewa bure, haupo.
Sawa sawa. Asante kwa kumalizia kaka Justin.
Naam.
Je, suluhisho bora ni kuendelea na uvamizi ili kuleta mabadiliko ya uongozi au kuacha Irani ijisimamie yenyewe?
Mi nafikiri dunia inakoelekea lazima diplomasia itumike sana. Diplomasia ni kitu cha msingi mno, kuvumiliana, kuelewana, kukaa chini, basi kunakuwa hakuna haja ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo mimi nasema tuache diplomasia ifanye kazi kubwa, itumike kuliko jambo lolote. Kwa mfano, leo Marekani angetumia diplomasia kubwa ya kukaa na yule wa Iran, manake yote haya yasingetokea. Lakini kwa sababu wenzetu ni wafanyabiashara, Marekani mfanyabiashara, yeye anachoangalia sana ni kupata zaidi, anaacha kidogo ila anapata zaidi.
Kwa sasa nao wafike hatua watambue kabisa kwamba hizi nchi zetu. Nilimpenda sana Daktari John Pombe Magufuli. Alikuwa anasema tunaweza. Hata sisi wa Afrika tunaweza tukajitegemea. Umenielewa? Sasa sisi kama Waafrika tunatamba kwamba tuna uwezo wa kujitegemea. Alikuwa anatamba. Wairani ni zaidi, kwa sababu kile ndo kitovu cha nini? Cha mafuta.
Sasa.
Umenielewa? Mafuta ambayo wanamuuzia Mrusi. Mrusi unapoona ujeuri wake wote, mafuta anatoa wapi?
Iran.
Iran. Mchina pamoja na ujeuri wake, mafuta anatoa wapi? Iran. Sasa ni mataifa yenye nini? Yenye nguvu. Kwa Muirani anaposema bana, mimi sasa, mtoto unapomlea mtoto anafika tu anakuwa. Umenielewa? Anasema mama na baba, sasa nataka nikajitegemee, nimekuwa. Unaweza ukawa unamzuia kwamba hujakuwa.
Hapana. Amekuwa.
Sasa ndo Marekani anachokifanya. Irani kila anaposema sasa nimekuwa, asante mmenilea, lakini nimekuwa, nataka na mimi sasa nitengeneze nyumba ambayo nitalala vizuri, nitaishi vizuri, nitajilinda, nisale kwenye baridi. Anamwambia hujakuwa, endelea kulala hivyo hivyo. Lakini vigezo vyote anavyo. Kwa mimi nafikiri katika dunia leo tuache diplomasia itumike sana, lakini nchi za magharibi zifike hatua ziamini kabisa kwamba hata bila wao nchi nyingine zinaweza zikasurvive.
Sawa sawa. Asante sana. Una lipi la kumalizia?
La kumalizia ni hilo hilo kwamba dunia bila kiranja hawezi kasimama. Kiranja anahitajika, ambaye kwa sasa ni Marekani. Dunia tunapaswa kuelewa hivyo kwamba kiranja wa dunia ni Marekani, na dunia haiwezi kaachwa bila kiranja ili kila mmoja aweze kujiendea, itakuwa ni uwanja wa fujo.
Asante sana. Na mpenzi msikilizaji wa Alama Global, ulikuwa na mimi Rebecca Esbon mwanzo mpaka mwisho, pia na kaka Justin Kashililika pamoja na Alex Mwamtobe.